Mtazamaji wa Wasafi Media, tupo katika kijiji hiki cha Buyango au kata ya Buyango, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera, ambapo misiba hii miwili imetokea. Hapa ni kwao na marehemu Anet Bitea, lakini jana amezikwa Atulinda Bitea, ambaye pia wote wawili hawa walikuwa kwenye ndege ya Precision Air iliyopata ajali Novemba 6 mwaka huu. Pembeni yangu sasa nipo na mtoto wa marehemu Atulinda ambaye yeye amezikwa jana. Huyu ni mtoto wa marehemu wa kwanza. Atatueleza ni namna gani ameguswa na msiba huu, lakini pia alipokea msiba huu akiwa wake.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana
Dada, habari za wakati huu na pole kwa msiba.
Asante sana.
Mwalimu Kabu kutoka Bukoba mjini ambao wamesaidia sana
Asiye kufahamu labda angependa kujua tunazungumza na nani.
Unazungumza na Miriam.
viti pamoja na matenti pamoja na mapambo
Ndio.
Wakati msiba huu unatokea, wewe ulikuwa wapi na ulipokeaje msiba wa mama yako?
ambayo tunayaona ndani ya ukumbi wetu. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Nilikuwa nyumbani na msiba wa mama nimeupokea kwa namna mbaya vibaya.
Wana viti, wana matenti pamoja na mziki kwa ajili ya matangazo.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwa marehemu?
Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili.
Kwa sasa unajishughulisha na nini na unaishi wapi?
Naishi Dar na pia nasoma chuo kikuu.
Na chuo kikuu?
Ndio.
Kwa hiyo mama, mlikuwa kwa mara ya mwisho umeongea naye lini?
Studio, Mr.
Jumapili asubuhi.
Musa driver aliyetoka Kampala, tafadhali
Kabla hajaanza safari.
Kipindi wako Mwanza.
unahitajika mara moja kwenye gari lako tafadhali.
Walipofika Mwanza uliongea naye?
Mr.
Ndio.
Musa mali ulipo, kama unanipata tafadhali, sogea kwenye gari lako, unahitajika mara moja.
Una lipi la kuambia sasa jamii ambayo umeungana na nyinyi katika kipindi hiki?
Nafikiri umenipata.
Waendelee kusimama na sisi, waendelee kutupa mkono, tunahitaji ushirikiano wao, wasituache, sisi ni watoto wao.
Tunakupa pole sana.
Asante sana.
Asante. Na mtazamaji, huyu ni mtoto wa marehemu. You can imagine, amefiwa na mama yake na yeye ndio mtoto wa kwanza kati ya wawili, maana yake kuna mdogo wake na yeye atabaki kwa ajili ya kumuongoza mdogo wake katika maisha haya ambayo watakuwa bila mama. Ni maisha magumu sana, lakini tuzidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awape faraja katika kipindi hiki kigumu, lakini aweze kuwapitisha katika mtihani huu mgumu kwa uwepesi, lakini pia kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Studio, tunaomba waandishi tunahitaji mahojiano, tafadhali, tunahitaji waongozaji hapa, wenye familia, mawe kwa ajili ya jamii ya mahojiano.
Tuko hapa katika maeneo haya. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, nyuma ya kamera naitwa Mniru. Hii ni Wasafi Media. Asanteni sana kwa kuifuatilia, asanteni sana sana kwa kuwa na sisi. Lakini sisi kama Wasafi tunaungana na familia katika kipindi hiki kigumu, tukisema poleni sana, poleni sana, na Mungu atawalinda katika kipindi hiki.
Kwa hiyo waandishi wa habari tafadhali, ukiwa unahitaji kwa ajili ya mahojiano, wameshakuwa tayari kwa ajili ya mahojiano.
Asante sana.